Na ligi ni ndefu, tutaweza kuwa na consistency. Asante tu na wiki yetu kwa salama. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nasema kwamba tumekuja kuwaona wachezaji wetu wapya.
Ndio.
Tunashukuru viongozi wameweza kujaza mapengo ambayo yalikuwa yanaonekana, na nahisi mwaka huu tunaweza tukafika mbali, maana ile kila mwaka kufika makundi au robo fainali. Wapenzi, sisi tumechoka, tunataka tupige hatua. Kama kutolewa basi tuanze kutolewa kwenye nusu fainali au kwenye fainali, sio kwenye raundi.
Robo fainali. Unakiri usajili wa msimu huu umekukosha zaidi na unaiona Simba mbali kwa msimu huu unaofuata?
Ni kweli usajili ni mzuri na kila sehemu mahala ambapo palikuwa na mapengo viongozi wameweza kujaza na kuwapata wachezaji wa maana, wachezaji wazuri. Kwa hiyo tuombe kila kitu, mwisho wa siku ni Mwenyezi Mungu akileta baraka tutafika mbali.
Alikuwepo Luis Miquissone akaondoka na tayari amerejea. Umeonaje kiwango chake siku ya leo?
Leo sikuona kwamba kacheza sana, lakini labda bado hajazoea. Akishazoea atarudia kiwango chake.
Magoli mawili yamefungwa na nyota wapya wote waliosajiliwa. Unakiri kwamba usajili umelipa? Onana na Fabrice Ngoma.
Ni kweli usajili, na nyewe wenyewe waandishi mmeona kwamba mchezo umebadilika na tutaweza kupata matokeo mazuri inshallah, na wachezaji wengine vile vile wataendelea kufunga.
Uwanja umefurika mzee Azim.
Ni kweli kwamba uwanja umefurika na wakati nimeingia nilichelewa, lakini kaona na nje vile vile ni burudani, mpira inapendwa na watu wengi. Siku nyingine na Yanga wanaweza wakawa wanajaza,
Wao hawajajaza hiyo iliyopita eh?
hawakujaza lakini watajaza, Mungu awajalie, manake ni starehe ya wote, sio starehe ya mtu mmoja.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo na sisi tunawaombea wawe wajaze ili na wapenzi wao waweze wakafurahi, ndio.
Kupata burudani.
Mzee wangu, namna timu ambavyo imecheza leo imekupa matumaini?